Kujua ni aje baba?
Oi, oi, poa poa bro.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Bwana, mimi nataka ujitambulishe kwa mtu wa kwanza, kwa mara ya kwanza mtu ambaye anakuona sasa hivi, kwa sababu anasikia tu Mzava, akiona mwisho wa video pale anaona Mzava, lakini amjui huyo mtu. Tumtambulishe kwanza.
Naitwa Director Eris Mzava, China Boy, Kichwa, Shivo, yote majina yangu. Yes.
Okay, sawa. Mimi nataka kujua kwamba ukaribu wako ulikuwaje mpaka kuwa na Rayvanny, kwanza naye kufanya kazi na kufanya video ambazo zinazoenda zaidi. Mimi nataka nijue kwanza, tuanze hapo kwanza.
Ukaribu wangu kuwa na Rayvanny ni kazi nzuri, ndio zimekutanisha mimi na Rayvanny. Bila kazi nzuri mimi nisingekuwa pamoja na Rayvanny. Natumaini ni kazi nzuri ndio maana mpaka sasa hivi naona niko na Rayvanny nafanya kazi zake zote. Mimi hivyo.
Wewe mara kwanza nasikia ulikuwa unafanya kazi wewe kama wewe. Ilikuwaje sasa ukawa uko karibu sana na Rayvanny, kwamba uliona wewe mwenyewe peke yako pesa upigi au ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nafanya production zangu mwenyewe, baadaye nikaingia Wasafi. Kuingia Wasafi nikawa nashoot na wasanii wote, Harmonize, Rich Mavoko, Rayvanny, nani nani nani. Lakini mimi na Rayvanny kwa kama damu ziliendana. Tukajikuta tunafanya kazi pamoja mimi na yeye mpaka sasa hivi leo 2020, natumaini mpaka 2200 tutakuwa naye huko mbele.
2.
Na 200.
Kampuni ambayo ipo sasa hivi ambayo unafanya kazi inaitwaje?
Extra Focus.
Ni ya Rayvanny au ikoje hii kitu?
Kampuni sio ya Rayvanny. Sio ya Rayvanny kampuni.
Kampuni ya nani?
Hiyo sijui, kampuni sio ya Rayvanny.
Kwa sababu mara kwanza nakumbuka ile kwa wakati Lukamba nini naona ulikuwa unafanya naye kazi, video ile ya Nikiwa Pili pamoja na Rayvanny mlishoot mpaka mambo ya ugomvi na vitu kama hivyo, ikawa inasemekana ni ya kwake, kwa sababu kila video ya Rayvanny utakayoiona lazima utaona Focus pale. Sasa na Mzava yupo, watu wanajiuliza ni ya kwake au ni vipi?
Extra Focus tulianzisha mimi na Bwana Lukamba. Sema Lukamba kwa sasa hivi yuko busy na bosi, kwa sababu bosi ana kazi nyingi, hawatulii, wanashuti mara kwa mara, kwa hiyo inakuwa anabanwa. Lakini Extra Focus tulitengeneza mimi na Bwana Lukamba. Yeah.
Hivi Mzava upo kwenye mahusiano lakini?
Sina mpenzi mimi.
Hauna mpenzi? Wewe wanawake wa type gani wewe ambao unakuwa unapenda, wenye ngongingo au wowo?
Mimi bana napenda katika wakati.
Katika ile video idea ile ya kufanya vile ilikuwa ni wewe mwenyewe ambao ulifikiria Rayvanny aliweza kuileta au ilikuwaje?
Idea kwenye bodaboda ilikuwa yangu, idea ya watu wengi ilikuwa kwa hiyo tulichanganya idea. Ilikuwa za Rayvanny na za kwangu.
Wale wadada wale mliwapataje wale wadada wale? Mlijuaje kwamba hili ndio inabidi tuwapate hawa watu kuwatafuta, ilikuwaje kwa?
Wale madada ni hata hivyo sababu ni nchi ya Tanzania tu, lakini ingekuwa naruhusiwa kuna vitu vingi tumevikata. Yaani kwani unajua vitu gani watu hawapendi kuviona?
Kama vipi baba? Tuambie director.
Wewe mwenyewe unatumaini unajua vitu gani unavijua. Hatuwezi kuongea, unajua media tena so fresh.
Kwa hiyo basi hata wangeigonga ile kama mngeviachia hivyo vile.
Yeah, ilikuwa lazima kabisa.
Sasa Rayvanny alikuwa katika uwepo gani hivi?
Uwepo wa Rayvanny location ulikuwa anataka kitu kizuri tu, masuala yake atakuwa fikiria. Yaani unajua tukiwa location mimi na Rayvanny, kwanza wakati tunagombanaga, tunatafuta kitu kizuri. Mpiga picha yako anajua, ukishashoot naye sana video huyu. Anajua kwa maana tukiwa location kichwa changu kinaenda mbio na chako kinaenda mbio. Ili mradi tunataka mwisho wa siku tupate nini kitu kizuri hivyo.
Hivi ishawahi kutokea kwenye location nini mnashoot na Rayvanny mara pa Fahyma huyo hapa? Ishawahi kutokea hata siku moja?
Hajaitokea.
Haijawahi tokea. Hata siku moja kwenye kazi zake labda hamchukuagi mpenzi wake na vitu kama hivyo.
Yule ni mpenzi wake, huku tuna sehemu ya kazi. Kwa
Si abiria kulinda mzigo pale kati labda.
hakuna shemeji yangu natumaini sio mtu wa hivyo. Anajua yeye anapendwa. Yes, hivyo.
Anajua?
Anapendwa.
Hivi Mzava wewe mtu wa karibu sana na Rayvanny, zile skendo kwamba Fahyma na Rayvanny kama wamebwagana hivi wewe kwako zikoje hizi?
Siwezi kusema kama Fahyma na Rayvanny wamerudiana, lakini najua Rayvanny alikuwa anampenda Fahyma. Kwa hiyo siwezi kuongelea maisha ya Rayvanny kwa sababu mimi sikai na Rayvanny, mimi nakaa Sinza, Rayvanny anakaa, yaani kila mtu anakaa kivyake. Kwa hiyo sijui maisha ya Rayvanny ni ndani.
Bosi kama bosi.
Kweli kabisa.
Unashinda naye.
Nashinda naye lakini sijui mahusiano yake kusema kweli.
Hata shemeji atumagi labda Fahyma kutafuta kulilalamika lalamika kwa shemeji labda.
Hiyo kusema kweli kwa sasa hivi mimi sijui, kwa sababu naona sasa hivi naona kama Ray iko hivi. Kwa hiyo mimi sifahamu kinachoendelea kati ya mahusiano yao. Yaani hivyo kwa nini, yaani kwa kifupi hapa ni no comment.
Kwa hiyo ukimpigaga simu wewe unamwambia nini labda? Hamna, au uulizagi chochote?
Hapa no comment, no like. Yaani hapo sijui chochote.
Eh?
Kuhusu mahusiano sijui chochote ya Fahyma na Ray. Twende, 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 kuna maswali mengi ya Ngongingo. Twende, bado hujauliza maswali ya Ngongingo.
Ya ngongingo.
Yes.
Yule Fahyma lakini uko kwenye type gani yule? Yuko ngongingo wewe?
Twende kwenye Ngongingo.
Ah, Mzava.
Fahyma wowo.
Fahyma?
Wowo.
Hivi kwa mfano ingetokea kama angeimbwa mule, ungependa wewe angewekwa kwenye wowo uongo?
Kwani Fahyma unamuonaje?
Niambie tukio moja ambapo mlivyokuwa location Baba Levo alikuwa alizingua kinyama yani, ambalo wewe labda hata ukulimaini kabisa.
Kwanza tukio la kwanza location kamera iliharibika. Wakati tunafika kamera, ile kamera nilikuwa nashutia ilikuwa ni mpya. Kwa hiyo kuna nia kuingiza betri, palikuwa kuna pini imekatika, afu kila mtu hajui. Kwa hiyo ugomvi, afu tunatakiwa tushoot, ugomvi ukaanza kutokea location. Kati yangu mimi na Rayvanny, tuanza kubishana sana. Bishana mabishano mabishano. Baba Levo tuzingue location. Na bwana Rayvanny kila scene anataka kutokea. Ni matusi, ukizaa ni tusi. Wewe director anakutukana. Toa ile kamera lako mbele hapa. Yaani ilikuwa iko hivyo, ilikuwa ni kama amepanic tu hivyo.
Yeah. Okay bwana. Okay bwana, mimi nakushukuru sana mwanangu kwa time yako Mzava, mimi na imani utazidi kutuletea machupa makali sana. Hivi mwanangu msanii akikutafuta chini ya shilingi ngapi uweze kufanya naye kazi?
Msanii underground afanya milioni 3.
Ha?
Underground anaanza kuchipukia ambao ana management tutafanya milioni 3 tu. Tunasaidiana milioni 3 tunapata. Kwa nini milioni 3? Nataka underground anatakiwa ni mtu ambaye anataka apate kitu kizuri akiwa anatoka. Sasa ukichukua 600,000 huwezi kupata kitu kizuri.
Au sio?
Yes.
Milioni 3 tunaishi.
Milioni 3 tunapiga kichupa ambacho kinampeleka mjini.
Haya bwana, endelea kuwa single ndugu yangu.
Niko single mimi sina.